Kilichokuja kunipa stress ni baada ya yule dada kunikana na kuondoka pale, nakaa ananikashifu, ananitukana, ananiambia wewe huwezi ukakaa na ukafukukaa na mimi.
Kwa muda huo kwa kweli nilikuwa sina namna. Baadaye nikafanya maamuzi.
Unaweza kujikuta unasahau hata mambo ya muhimu. Wakati mwingine ikizidi sana, mtu anaweza akasahau hata yeye mwenyewe akajisahau. Anaweza akasahau jina lake, anaweza akasahau habari zake.
Je, umeshawahi kuwa na msongo wa mawazo? Na je, ulitumia njia gani kukabiliana na msongo huo wa mawazo? Leo tuko Chuo Kikuu cha Iringa, chuo cha kwanza binafsi hapa nchini Tanzania. Tutakwenda kuzungumza na wanafunzi ni namna gani wao wanakabiliana na msongo wa mawazo, na pia tutaenda mbali zaidi kuongea na mtaalamu wa saikolojia namna gani unaweza kukabiliana na msongo wa mawazo. Hii ni Yaliyojiri Online na mimi ni Francis Cheo. Andamana nami mwanzo mpaka mwisho.
Kwa majina naitwa Michael Peter, ni mwanafunzi wa kitivo cha elimu ambayo ni FASE, ni kwa mwaka wa tatu, ni mkazi wa Mwanza na nimezaliwa mkoa wa Mwanza, na pia mimi ni mkulima na mvivu pia. Yeah, of course nishakuwa nazo stress, mawazo nishakuwa nao ya kutosha tu. Nakumbuka mwaka 2016 nilioa. Nilipokuwa nimeoa dada moja, nimeoa huko wilaya Magu katika mtaa mmoja wa Kisesa. Yule dada nilikuwa naye mahusiano, baadaye nikazaa naye mwaka 2016 hiyo mwezi wa 4. Kilichokuja kunipa stress ni baada ya yule dada kunikana na kuondoka pale, nakaa ananikashifu, ananitukana, ananiambia wewe huwezi ukakaa na ukafukukaa na mimi. Basi stress mimi, kitu ambacho kilianza sasa kuniface maisha yangu ambayo kiliweza kukumbana na mimi ni cha kwanza kabisa ni mawazo. Kwanza nilishindwa kazi zangu kufanya hasa za ziwani. Ziwani nikienda sifanyi kazi ambayo nilivyokuwa nafanya. Yaani tunasema ule ufanisi, tunasema efficiency of work ilikuwa haiendi kama nilivyokuwa inatakiwa iende. Mawazo yangu jinsi nilivyoweza kuyahandle na nikaweza kuyaongoza kwamba mimi nifanyeje. Cha kwanza nilichangamana na watu. Cha pili nilipenda kuuliza maswali kinyume, maswali kinyume nyume kwa kile ambacho labda kimenihusu mimi, nauliza kinyume nyume. Cha kwanza nilichomuuliza, nilimuuliza kitu kimoja. Kwanza, hivi wewe kama ukifanya ukatukana na mwanamke hivi hivi, kama wewe utafanyaje? Atakavyonipa jibu ndivyo hivi atakavyonianza mimi kunitibu na kwanza mimi kuondokana na mawazo yangu.
Naitwa Penina Godwin Liza, nasoma Bakati 1. Nilipata stress mara ya kwanza nilipofeli. Kwa muda huo kwa kweli nilikuwa sina namna. Baadaye nikafanya maamuzi kwamba hata nikiwa na stress siwezi nikabadilisha kilichotokea. Hivyo nikakubaliana na matokeo, alafu nikaona nianze upya. Kwa hivyo basi nikaweka juhudi, pale ambapo nilianguka basi nikarudi katika matokeo mazuri.
Kwa majina naitwa Lota Wilson Molel, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, nasoma Bachelor of Art in Cultural Anthropology and Tourism. Ya, kwa upande wangu huwa nikitaka labda kumanage stress huwa natumia nafasi nyingi labda au wakati mwingi labda kukutana na marafiki, kubadilishana mawazo, ndio pale ambapo kidogo naweza nika control stress. Lakini sometimes na take an opportunity labda kusafiri to the new locations, ambapo nikifika pale najaribu labda kuangalia mazingira yenyewe, pia inanisaidiaga pia kupoteza mawazo.
Kwa jina ninaitwa Sara Yengu, ni mratibu wa mafunzo kwa vitendo na huduma za unasihi katika Chuo Kikuu cha Iringa, kitivo cha saikolojia. Siku ya leo tutaweza kuzungumzia kuhusu msongo wa mawazo ambao ni mrundikano wa mawazo, kuzidiwa kwa mawazo, ambao ni kitu cha kawaida kutokea kwa sababu ni sehemu ya maisha, hasa tukizingatia kwamba vyanzo vyake haviwezekani kuepukika. Mfano, vyanzo vyake inaweza kuwa ni kufiwa. Tunawezaje kuepuka kufiwa? Haiwezekani. Hatuwezi kuepuka kuugua, hatuwezi kuepuka kukumbana na majanga mbalimbali kama ya moto, ajali. Kwa haya yote, kwa kuwa yanaweza kutuletea msongo wa mawazo, tunajikuta ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo kama ni sehemu ya maisha yetu, maana yake kuna changamoto ambazo zinaweza zikawa zinatokana na hayo. Kwa hiyo inabidi tujue namna ya kuweza kukabiliana nazo. Lakini kabla ya kuzungumzia kukabiliana, tunaweza tukajaribu kuangalia tu kidogo kwa ufupi dalili. Dalili zake mojawapo inaweza ikawa ni kukosa furaha, inaweza ikawa ni kuwa na hofu juu ya jambo fulani, inaweza ikawa ni jambo lenyewe husika lililosababisha, au mtu akawa na hofu asijue kwamba hiyo hofu imetokea wapi. Mfano, mtu anayekuwa na msongo wa mawazo uliotokana na ajali, anaweza akaogopa kupanda gari kabisa, anaweza akaepuka kabisa kama ni kazi ya udereva akaiacha. Lakini mtu anaweza akawa anakosa usingizi au anashindwa kuwa na hamu ya kulala usingizi.
Kwa inawezekana anapata usingizi kidogo au anaweza kuwa na usingizi zaidi. Kwa hiyo tunasema ni badiliko la usingizi. Inaweza ikawa usingizi mwingi sana au usingizi kupungua, lakini inaweza ikawa nguvu za mwili nazo zinaweza zikabadilika, kwamba anaweza akawa anakosa nguvu ya mwili, anaweza kuwa anachoka bila kuwa na sababu ambayo ingeweza kumfanya achoke, sio kwamba amefanya kazi nzito. Lakini pia anaweza kuwa hamu ya chakula kukawa na mabadiliko, wengine hamu ya chakula inaongezeka, wanakula sana, hata miili yao inaongezeka. Lakini pia inaweza ikawa ni kupungua kwa hamu ya kula, mtu akawa hali na mpaka anaweza ikampelekea kuwa na vidonda vya tumbo. Lakini inaweza ikawa ni mabadiliko yanayoweza kutokea katika mifumo mbalimbali ya mwili, pamoja na mfumo wa damu. Anaweza kukuta ameingia kupata shida ya shinikizo la juu au la chini la damu, lakini anaweza kupata shida katika mfumo wa hewa. Kwa hiyo unaweza kukuta upumuaji wake anapumua kama anahema, kama yule mtu aliyekimbia, lakini hajakimbia, ila wakati mwingine anaweza akahisi kama pumzi haitoshi. Lakini pia unaweza kukuta kama nguvu za kiume zikapungua au wengine zinaongezeka. Kwa hiyo kuna mabadiliko mbalimbali yanayofanyika. Hamu ya kufanya kazi inaondoka. Kwa hiyo unakuta mtu anajilazimisha tu kufanya kazi. Yale mambo yale aliyokuwa anafurahia akiwa vizuri, anajikuta sasa hafurahii. Kwa mfano kuimba, alikuwa anafurahi lakini hawezi kufurahi tena. Alikuwa anapenda michezo, unakuta hapendi. Alikuwa anapenda baadhi ya vyakula, alikuwa sasa hivi havifurahi hata kila, anajilazimisha tu. Kwa hiyo kuna mambo mengi. Kwa hiyo hata ufanisi wa kazi ikiwa na mwanafunzi labda masomo, unakuta ule umakini unapungua, lakini pia kumbukumbu inapungua, anajikuta anasahau haraka haraka. Yaani unaweza kuwa umeshika kitu mkononi, alafu unaanza kukitafuta, hivi nimekiweka wapi? Lakini pia unaweza kujikuta unasahau hata mambo ya muhimu. Kwa hiyo na wakati mwingine ikizidi sana, mtu anaweza akasahau hata yeye mwenyewe akajisahau. Anaweza akasahau jina lake, anaweza akasahau habari zake. Kwa hiyo unaweza ukasababisha magonjwa ya mwili, mfano unaweza ukachangia katika kupata mtu saratani, lakini mtu anaweza akapata ugonjwa wa kisukari na magonjwa mengine. Mtu anapokuwa na msongo wa mawazo, kwanza anatakiwa atambue kitu gani kinachompelekea huo msongo wa mawazo, halafu akishughulikia kile kitu. Kuna vitu vya kushughulikia, lakini kuna vitu ambavyo si vya kushughulikia. Vya kushughulikia, mfano nikiwa nakosa pesa kwa ajili ya chakula nyumbani, ina maana nione namna ya kutafuta hiyo pesa. Kama nilikuwa nategemea mlango mmoja wa kuingizia pesa, labda nifikirie mlango mwingine. Lakini kama ikiwa ni kitu kama cha ajali, huwezi kusema unashughulikia ajali ili uishughulikie kwamba iwe haijatokea. Ilishatokea, ila hapo unashughulikia yale madhara ambayo yametokea kutokana na ile ajali ili kusudi mtu uweze kupona, kwa sababu akili inakuwa imejeruhiwa. Na pia mbali na kushughulikia chanzo, mtu unapokuwa umepata msongo wa mawazo, unatakiwa umtafute mtu rafiki au mtu wa karibu ambaye unamwamini, ambaye utamsimulia mambo yale yanayokuumiza. Na kwa hii, kwa wanawake wanajitahidi, ila kwa wanaume walio wengi unakuta mambo yao wanatamani wayamudu wao wenyewe. Kwa hiyo wakati mwingine hata yakiwazidi unakuta wanang'ang'ana nayo, wanajiona kama wanatakiwa waweze. Lakini kitu kingine inaweza ikawa ni kuzingatia mlo, kula mlo kamili na kwa wakati. Ubongo unahitaji chakula. Kwa hiyo kwa vyovyote vile utahitaji glucose kwa ajili ya kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo anahitaji ale chakula, chakula kile anachokipenda. Kwa wakati huo anapokuwa na msongo wa mawazo, atafute chakula kile anachokipenda, kama ana uwezo nacho aweze kula. Lakini kitu kingine, anatakiwa kufanya mazoezi ya viungo. Mazoezi ya viungo yapo mazoezi ya ndani, yapo mazoezi ya nje, yapo mazoezi ya misuli, mazoezi ya kuvuta pumzi, mazoezi ya kukimbia, mazoezi mbalimbali ya viungo yanasaidia kuondoa msongo wa mawazo. Lakini kitu kingine ni kunywa maji. Maji, mtu anatakiwa kunywa maji, kwa mfano asubuhi ile anaweza kupata glasi moja au mbili ya maji ya uvuguvugu, alafu ataendelea kunywa taratibu taratibu mara kwa mara. Asinywe maji mengi sana kwa mara moja. Kwa mfano kama akanywa lita nzima, hapana, anywe kidogo kidogo mara kwa mara. Lakini kitu kingine ni kujiweka katika mwanga wa jua. Mfano mtu asishinde siku nzima ndani. Anaweza akawa na muda fulani akatoka nje, hata kama hana shughuli za nje basi atoke tu atembee tembee. Ule mwanga wa jua unarekebisha mudi zetu. Kwa hiyo hata kama alikuwa ni mtu ambaye amesononeka sana, atajikuta ule msononeko unapungua. Kwa hiyo anajikuta anaanza kuwa na furaha inaanza kujengeka tena, zile hisia hasi zinakuwa zinaanza kuondoka. Lakini mbali na hapo, anaweza akasikiliza nyimbo ambazo anazipenda, yani muziki ule anaoupenda. Anaweza yeye mwenyewe akaimba, akashiriki kuimba. Lakini pia anaweza akaandika vile vitu ambavyo vinamuumiza, lakini pia akaandika matukio mazuri ambayo ameshawahi kuyapitia Katika maisha yake. Ina maana hapo anahamisha akili katika kufikiri yale mambo mabaya ambayo yanamuumiza, lakini anahamishia tena kwenye mambo mazuri ambayo amewahi kupitia katika maisha. Kwa hiyo anajitibu mwenyewe. Lakini inapokuwa imeshindikana mbinu hizo zote, awaone wataalamu wanasaikolojia ndio fani yao. Kwa hiyo wao watamsaidia namna mbinu mbalimbali. Kuna mbinu mbalimbali za kuweza kumsaidia mtu kama huyo ili aweze kuondokana na msongo wa mawazo. Lakini kitu kingine pia ni kuhakikisha kwamba mtu anakuwa ana shughuli zenye tija tunasema. Kwa mfano kama ni mtu mzima, shughuli zinazomuingizia kipato, na pia kama ni watoto basi kutia juhudi katika zile kazi anazopewa, au kama ni masomo, kwa sababu mtu anapokuwa amefeli masomo inampelekea msongo wa mawazo. Kwa hiyo akifanya bidii anafaulu, akifaulu inamletea tena yeye mwenyewe furaha. Kwa hiyo anakuwa amejitibu yeye mwenyewe.